Shangaa Benchika akibaki Simba. Narudia tena. Benchika CV yake imechafuliwa na timu mbovu ya Simba Sports Club mwaka huu. Ndani ya miaka yote na kule klabu yote hajawahi kukutana na timu mbovu duniani kama hii. Benchika alikaa kule Singida, alikaa dakika 20, alitafakari. Baada ya dabi anaondoka. Wenzake wote, Gomez aliondoka. Muongo kweli? Alipigwa kule na ya Beauty Beauty na Fetoto. Yule kwa ni Pablo, si ndio? Aliondoka. Benchika kwenye dabi ya Jumatano ameondoka. Huyu sasa no, Robertinho kwenye ameondoka. Benchika kwenye dabi ya 2-1 anaondoka. Chukua maneno yangu na mimi hifadhi. Hawezi kubaki.
Anaondoka mwenyewe au unatimuliwa kama Robertinho?
Kaka, lazima tumuliwe. Yanga Afrika ndo kazi yako, watimua. Yaani sisi
Muombe msamaha GB 64, GB 64 muombe kwa ambacho
One chance one go.
umesikia? Yaani kazi yetu sisi tukiona wakorofi wakorofi tunatimua. Viongozi wa Simba sio Benchika tu, eh?
Benchika ni mkorofi. Benchika mkorofi.
Nasema hivi, tukiona watu ambao wanagombana, tunataka kutengeneza timu, tunaanza tumemfukuza Robertinho, anafukuzwa Benchika na tajiri yao leo anaondoka. Sasa ni muda mwafaka tuambie Tanzania. Ushindi huu ni shukrani kwa rais wa Yanga Engineer Said. Ushindi huu ni shukrani kwa mfadhili mkuu na ni tajiri wa Afrika, Mansuri wa Afrika, kakaangu, babangu, Ghalib Said Mohamed GSM. Ushindi huu manake kwa mwana mapinduzi GB 64 kokote, kwa sababu waliponiambia kwa GB 64 wakina Mchome, wakina Sam, timu yao ni mbovu, imeonekana hapa kwa kupitia maiki kama waziri mkuu. Serikali manake sisi ni mashabiki, tunachagiza mpira wa nchi hii. Nachukua muda mwafaka na nafasi hii. Serikali nyie, sisi ni watoto, tunapokosea kama ni binadamu mnatuona, mnatuonya na kadhalika, si ndio? Kama GB 64 amekosea na kweli amekosea, serikali kwa kupitia mamlaka yenu tunakuomba tumsamehe GB 64 arudi katika mpira wetu.
msameheni.
Tunamhitaji katika mpira, tunahitaji watu wenye maarifa kwenye mpira.
Kwa nini unamuita mwana mapinduzi?
Kaka, namuita mwana mapinduzi kwa sababu alikuja na fact kuonesha ubovu wa Simba. Mabepari, madikteta katika timu ya madunduka hawakukubali mapinduzi hayo. Lakini nataka tuseme pamoja na mapinduzi, leo umeona hapa kuna sisimizi amekanyagwa, kuna mtu amegwa hapa, ndugu zetu wameondoka, viongozi wa Simba na watu wamepiga sefu, wameondoka wanajidai, hamjaona wanapiga na sefu, wameondoka wanapiga na sefu, wamefungwa, wameenjoy. Mashabiki wa Simba wameondoka mdogo mdogo, wamekubali timu yao ni mbovu.
Simba afanye nini ili awe kama Yanga?
Simba wafanye nini wawe? Simba wafanye nini wawe kama Yanga? Jambo la kwanza, tafuta mwekezaji ambao ni mkubwa. Niwaambie mashabiki wa Simba, mwenyekiti wa wafadhili wote barani Afrika anatoka Yanga ni kakaangu GSM Ghalib. Kama mna changamoto, nendeni mkafute Ghalib awasaidie ili mpate wachezaji wakubwa kama. Lakini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anatoka Yanga, kakaangu Engineer Said, sio?
Ndio mwalimu.
Kama kuna changamoto ya mwenyekiti wenu, kuna bosi wake ambao ni Engineer Said, nendeni mkamshtaki ili wasaidie. Umeelewa? Kama nyinyi mashabiki mnatengwa na msemaji wenu, kuna msemaji wa mashabiki au mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika ni Shabani Ali Kamwe, yupo Yanga Afrika.
Simba rekebisha uongozi.
Kuwa uongozi, wakirekebisha uongozi.
Unasema mwekezaji. Umesema Simba wabadilishe mwekezaji.
Kaka,
Lakini tajiri yao ni tajiri namba moja Afrika kijana.
Muombe GB 64 msamaha kwa serikali.
kaka, narudia tena.
Ndio.
Mimi kwa mimi, Forbes ni gazeti kama lasani la udaku. Forbes haiwezi kuonyesha ni tajiri duniani, sisi wa Tanzania na dunia. Kigazeti kijarida haiwezi kuonyesha kama huyu ni tajiri. Tajiri ni tangible, utajiri wake unagusika.
Ni credible source mwalimu.
Umeelewa kaka? Kaka, credible source haiwezekani.
Forbes.
Usikie, Forbes haiwezi kaa credible source. Credible source ni moja katika nchi hii. Kuna TRA, kuna BRELA, kuna serikali ambao wanakusanya kodi katika nchi hii. Nyie mkaulize ni tajiri gani ambaye analipa kodi katika nchi hii? Namba moja, Super Brand nani amechukua? Forbes hata mimi naweza nikakaa kabisa kijarida ukasema ni sosi. Sio sosi. Kaka, utajiri wa GSM unaonekana blaza. Nenda pale, kanenda pale chini ya plaza magofa nani? Salamanda ana magofu karibia 100 katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu yako mpaka leo amepangwa sababu ni tajiri, tajiri anapanga.
Bana, mambo vipi?
Salama salama mzima.
Kama kawaida.
Siku nyingi.
Kitambo sana bana. Furaha kweli kweli. 2-1. Hebu
Sio 2-1 mwanangu. Ni 7-2. Usipoteze maada. 7-2. Hii ni ligi kuu tumekutana
Naomba kuseshe mwalimu, sio 7-2, 5-0.
5. Sio 7-2 5.
kwa mnajichagulia mnayotaka.
Sasa ndio ubora wa Yanga. Sasa tumecheza leo mechi kwa ni bora zaidi na tumeonyesha ubora wetu. Tulisema tunahitaji mechi kupata matokeo. Aidha matokeo aina yoyote, lakini ni matokeo ambayo yatatusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tulisema katika msimu tunaheshimu Simba. Simba wako kama Real Madrid ni zaidi ya national katika hizi ya Tanzania. Ni mkubwa, anajiita mkubwa. Ana steka kama Paul Mariobe. Ni steka ambao duniani Man City wanamtaka, PSG wanamgombania. Una kocha mkubwa duniani ambao unasikia Real Madrid wamegonga hodi, una Benchika, una kiongozi ambao mwenye weledi kupita viongozi wote duniani kama kakaangu Mangungu Murtaza Mangungu, mbunge mtarajiwa wa Kilwa. Una mtu tajiri, kiongozi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kama mtu Tageni mwenye maarifa ya kutosha. Hao wote ni structure ya uongozi wa Simba katika Simba Sports Club ambao leo tumekutana nao, tumewaheshimu na tumecheza mpira mzuri. Tumepata matokeo katika mechi hii, lakini matokeo ambayo yalikuwa ni jasho na damu. Kuna hujuma ambazo zimefanyika na nyinyi waandishi mlipoti. Dressing room ya Yanga ilivunjwa jana usiku. Watu wanasema kuna vitu vilifanywa mule, si ndio? Ni muda mwafaka bodi ya ligi na TFF tuulize, hii mechi ni kopo ni yao ya bodi ya ligi, sio mechi ya Yanga. Bodi ya ligi nyinyi mmepata wapi ni affiliation? Kadi mmepata wapi? Si bodi ya ligi. Kwa hii mechi kwa ni bodi ya ligi. Hata gate pass alikuwa anatoa bodi ya ligi. Kwa bodi ya ligi kwa hii ni mechi yao. Kama kuna hujuma zimefanyika namna hiyo, maana yake tafsiri yake kwa kuna watu ambao walifanya tofauti. Serikali imewekeza bilioni 31 kufanya marekebisho hapa, lakini kuna hujuma namna hiyo. Hii maana yake sasa, hii yote manangu, hii yote tumerekebisha, tumepata matokeo. Changamoto za Simba ambazo tumezungumza mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu na karibia. Kila mechi wanaruhusu goli. Nilisema Fonche Malone hawezi kuwa beki ambaye ametoka FC Cotton ameruhusu goli 16 kuna kabingwa barani Afrika, akaja ligi nafasi ya 6 kwa ubora, akakutana na Yanga Afrika ambayo inamsumbua Mamelodi, ambao Mamelodi amempiga Wydad, amempiga na National. Hiyo Yanga inamfunga Mamelodi, alafu Yanga ishindwa kumfunga Simba hii ambayo imekuwa mbovu. Simba ambayo inafungwa na Mashujaa goli 6, Simba ambayo inafungwa na Prison, Simba inafungwa na Mlandege, yani kila mtu, Simba inafungwa na National, yani kila mtu anamdonda, anamgonga. Yani maana yake ni kama tunasema mwemba one. Tulichokifanya ni kama binadamu mwenye figo moja, tumeondoa kutoa figo, maana yake amebaki bila figo. Ndio Simba ambao tumewafanya leo.
GB 64 anazungumzwa sana kwa mashabiki pamoja na viongozi. Labda kwa upande wako, kwa miaka ya baadaye, neno gani moja kwa mashabiki wenzako wa timu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia hatua hiyo iliyotokea?
Kwanza issue ya GB 64 tunafahamu wote iliyotokea, tunafahamu, na sio vizuri kuzungumza mamlaka ya serikali ambayo mmuhifadhi, lakini tunazungumza in general. GB 64 alikuwa anazungumza facts ambazo mimi niamini viongozi wa Simba wangekuwa na kila sababu kumjibu kwa hoja, au kama angekuwa mtu mwingine viongozi ambao wako imara wangempuuza ambacho anachokisema. Leo mmekuja hapa, viongozi wa Simba wameondoka au hawajaondoka? Wameondoka na picha wamepiga na mashabiki zao. Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Zile kopo ni maneno tu ambayo wanazungumza. Kakaangu, naomba nikukumbushe. Kuna mtu alikuwa Mwakitalima. Mwakitalima alikuwa anakuja kwenye mechi za Simba. Mashabiki wa Simba ambao anakosoa, alikuja na kuona lungu. Hamshasahau. Na lungu alikuwa anapiga watu. Hamshasahau nyewe watu. Mmesahau. Kuna mshabiki mmoja ashaye kusema Ahmed Ally asifike wapi Mbagala, tutampiga mawe. Lakini ile kopo ni lugha nini? Ilikuwa ni lugha ya kishabiki ambayo sio lugha ya kichochote chochote. Ilikuwa sio lugha rasmi. Hata GB 64 ambako anachozungumza sio lugha rasmi. Alikuwa anatia motisha viongozi wao wajipange kwa ajili ya dabi. Na kweli viongozi wao wamejipanga kwa ajili ya dabi, amefungwa goli 2-1. Yaani kutoka chuma 5 mpaka 2-1, maana yake Simba imeimprove. Uongo kweli? Ni kweli. Huo ni ukweli, hiyo ni fact, hiyo sio masiala. Kwa maana yake alikuwa anachochea, maana yake viongozi wa Simba wajipange na kwa wamejipanga. Wamepigwa chuma 2-1, viongozi wa Simba wameenda, wataenda majumbani kwao, watakunywa juisi, watapigwa viyoyozi, watalala maisha mazuri kwa sababu wametoka chuma 5 zimefika chuma 2-1. Maana yake tunakuja, maana yake labda atafungwa goli 1-0. Kwa maana yake atakuwa ni maendeleo. Lakini jambo la msingi, Nataka niwaambie mashabiki wa Simba, ni muda mwafaka kupaza sauti kwa mtu ambaye kama anaonewa. Aidha maana kama ni kweli au sio kweli. Iwe ni mtu wenu, mimi ni mtu wa Yanga. Lakini GB 64 nimesema iwe mvua iwe jua, si ndio? Namuomba kwa Mwenyezi Mungu Jumatatu manake tutaenda kushughulikia swala lake, atatoka. Lakini hata kama ametoka, mashabiki wa Simba anatakiwa mpaze sauti. Yes. Iwe ni leo ametendewa GB 64, kesho anaweza akatendewa hadi Simba, akatendewa Kisugu, si ndio? Kama mtashindwa kupaza sauti kwa umoja wenu, maana yake mnagawanya. Sisi kwa kitaalamu tunaita divide and rule. Mnagawanya ili muendelee kutawala. GB 64 sio chawa, Hagi Simba sio chawa, Kisugu sio cha. Ni muda mwafaka wa kupaza sauti kwenye timu yao.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.